Hayo yameelezwa na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Neema Msitha wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kuhusu mafanikio ya baraza hilo kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6. Amesema katika mafanikio hayo upo ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo kwenye viwanja mbalimbali ikiwemo uwanja wa Benjamin Mkapa na ujenzi wa uwanja mpya wa Dodoma.
Kumekuwa na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo, tena miundombinu mikubwa kabisa ya kimataifa. Tunafahamu kwamba tulikuwa na uwanja wetu mkubwa wa Benjamin Mkapa ambao ulijengwa miaka mingi, lakini ulikuwa haujawahi kukarabatiwa. Serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 31 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukarabati huo unaendelea. Tunafahamu kipindi cha nyuma sisi tuna bahati ya kupata kuwa wenyeji wa mashindano mbalimbali, lakini miaka ya nyuma hapo tuliwahi kukutana na kadhia fulani, taa zilikuwa zinasumbua. Lakini hivi tunavyozungumza saizi uwanja wa Benjamin Mkapa uko kwenye asilimia za mwisho kabisa za kukamilisha ukarabati wake. Taa zimewekwa za kisasa kabisa ambao umeme ukikatika na kuwashwa hatusubiri tena dakika 15. Tuna ujenzi wa uwanja wa michezo Arusha. Na sio wa mpira wa miguu tu, una na viwanja vingine. Kuna uwanja wa kukimbilia, kuna viwanja vya mpira wa kikapu, wavu na michezo mingine mingine. Kwa ni uwanja ambao ni kama ni wa Olympic style, japokuwa unaweza usiaccommodate michezo yote ya Olimpiki. Muonekano mkubwa wa uwanja utakuwa wa mpira wa miguu, unachukua idadi ya watu wasiopungua 32,000. Hatujaishia hapo. Ndani ya kipindi hichi cha miaka 4, mwezi uliopita wote, wiki iliyopita tulikuwa mashuhuda, waandishi wa habari nadhani mlikuwepo, umesainiwa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Uwanja huu na wenyewe utakuwa na idadi ya watazamaji kwa upande wa mpira wa miguu wasiopungua 32,000 na thamani yake ni bilioni 310.
Ametaja mafanikio mengine kuwa ni Tanzania kuwa mwenyeji wa matukio makubwa ya michezo ya kimataifa, kuondoa kodi kwa nyasi bandia, Tanzania kuwa makao makuu ya Sekretariat ya Baraza la Michezo la Afrika kanda ya 5 na kuanzishwa kwa mfuko wa michezo.
Tanzania kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda zinatarajiwa kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN 2024, lakini inachezwa 2025 na ilikuwa ichezwe February, lakini kutokana na sababu mbalimbali imesogezwa, itaanza tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu. Na sisi ni miongoni mwa wenyeji na tunatarajia kutumia viwanja vyetu hivyo ambavyo viko katika ujenzi, hususan uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja uliopo Zanzibar, uwanja wa Amani. Sasa hii ni tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tumekuwa na tunaaminika kwamba sisi ni wadau wa sekta ya michezo na tunaweza tukalifanya hili jambo kwa sura ya kimataifa. Kwa kwetu sisi hili ni fanikio kubwa sana. Lakini ukiachilia mbali mashindano ya CHAN, tunatarajia pia kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027.
Katika hatua nyingine, ameitaja mikakati ya serikali iliyopo katika kuendeleza kuikuza sekta ya michezo nchini.
Lakini tunayo mipango kadhaa ya mbele ambapo katika kipindi cha miaka hii minne, pamoja na haya mafanikio, tumeona kuna mahali inawezekana bado hatujaenda vizuri kwa sababu fulani fulani. Kwa hiyo tunatengeneza mipango ya kuhakikisha kwamba yale ambayo bado hatujayaachieve tunakwenda kuyaachieve. La kwanza ni la ujenzi wa vituo vya mashindano, vya kujifunzia, I mean training centers, ambapo kwa kuanzia mwaka huu wa fedha, Baraza la Michezo la Taifa kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Michezo itakwenda kujenga kituo cha umahiri na mafunzo ya michezo kanda ya kaskazini. Tunategemea kuwa na kanda zisizopungua 7. Kwa mwaka huu tutaanza na kanda ya kaskazini, tutakwenda kujenga mkoani Manyara training center ambayo itakuwa specifically kwa ajili ya michezo mingine pia, lakini zaidi zaidi kwa ajili ya mchezo wa riadha.
Kutoka jijini Dodoma, jina langu ni Alfred Blahya.